Simu za mkononi zimekuwa na umuhimu sana kwa maisha ya binadamu ya kila siku, kuanzia kwenye mawasiliano, kwenye fedha na kuwa kama sehemu ya burudani. Licha ya simu hizo za mikononi kuwa msaada mkubwa kwenye maisha yetu ya kila siku, lakini watu wa psychology wamegundua kwamba utumiaji wa simu hizo hususan smartphone umekuwa ukisababisha tatizo katika afya ya akili.
Mpaka sasa hivi mtaalamu tushakuwa tuna nani, kuna uraibu wa simu sasa tayari umeshaingia. Nini? Hata kama una shughuli aina gani, basi huwezi kustahimili kuja kusema kwamba hiyo simu message nitakuja angalia baadaye. Kwa hiyo tunapata uraibu fulani ambao kisaikolojia ni shida sana. Kuna tatizo, hizi simu zinatuzidishia kutuletea zile dalili na ishara za matatizo yetu kujitokeza, maradhi yetu tulionayo kujitokeza. Unajua kuna kwenye elimu ya personality kuna matatizo mengi sana kwenye masuala ya personality. Hicho ulichokizungumza, kuna kitu kimoja kinaitwa narcissism. Mtu anakuwa maana yake yeye saa zote yuko kwenye kioo. Yaani unaweza kumkuta mtu kwenye simu yake ukifungua gallery basi kwenye karibu picha 1900 zake peke yake. Likely mtu ana tatizo kidogo la kisaikolojia. Kwa hiyo kuna matatizo ya kisaikolojia ya ambayo yanatokana na kipersonality, tabia ya mtu. Kwa hiyo pamoja na kwamba haviathiri maisha yako ya nenda rudi ya kila siku, si rahisi zinani disorder nyingine kuonekana. Na ndio maana tunaambiwa watu wote bwana tuna matatizo. Kwa hiyo si rahisi kujionyesha kwa watu. Utaona, na ndio maana tunasema mwandishi wewe, hii ndio tabia yake, ni miongoni mwa tabia yake. Kwa hiyo tunaiweka kwamba ni personality type, maana ziko hizo tabia ziko aina mbili kubwa. Personality type ndiyo tabia yake, na personality disorder, hii ni tabia ya kimatatizo ambayo anayo, lakini ndo tabia yake. Kwa hiyo sasa unaweza ukawa unakwenda nayo mwenyewe katika hali ya kawaida bila shida yoyote, lakini unapopata kichocheo fulani, mfano kama hiyo simu hii inakuwa ni kama kichocheo fulani, we tayari tabia shida ile unayo. We ni mtu wa kupenda ngono sana, lakini baada ya kupata smartphone umekuta kuna mitandao mingi sana ambayo inapendelea mambo yale, basi itakuzidishia kuonyesha ule udhaifu wako, sababu umepata kile kichocheo cha kuonyesha ile tabia yako ilivyo. Mimi ukiniuliza WhatsApp, sijui ukiniuliza sijui Instagram, sijui nani gani, zote naziona kwamba mimi za nani gani, pamoja na kwamba ni mtu ambaye tayari shakuwa na WhatsApp kutokana na magrupu ya ambayo ni function kabisa ya kwa kazi zangu nazo, lakini kuna hivi nikwambie, kuna baadhi ya watu ambao nazo contact zao tayari na wajua wana nani kama hiyo, nafuta tu. Na huwezi kunikuta kwamba labda kwenye mtandao fulani mimi nimo na nashughulika na nani zile, najizuia kwa sababu si miongoni mwa nani zangu au hobi zangu, au pengine labda nishajua nishajengeka kiafya kwamba hivi ni vitu ambavyo vinaathiri, na vinaathiri kweli. Simu zinaathiri sana, na huko tunakoenda, tunakoendelea huko siku nzuri, kwa sababu zinawapelekea watu, na tayari hizo athari ndogo ndogo zinazotokana na matumizi mabaya ya simu zinaanza kujionyesha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukishapata kichocheo hicho sister, tena wewe unamalizia tu, unaendelea navyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havionyeshi moja kwa moja pale mwanzo, lakini unapopata kichocheo na si ajabu baadaye kinaathiri mpaka mfumo wako wa maisha ya kawaida. Wewe tena saa zote na simu tu, huwezi kufanya kazi yoyote, hata kazi zako zitazofika. Mimi mbaya, kila ukijitizama unaona hukukaa vizuri. Kwa hiyo utaanza kwenda kutafuta vitu vya ajabu ajabu, kujibadilisha na nini, mwisho ndio ile unajiharibu kabisa.
Na ukija ukijiharibu kabisa tena, ukija ukitokezwa na bahati mbaya, labda umetumia dawa, hii ni dawa kali sana, wewe unataka uwe hivi uwe hivi, basi dawa hii nzuri. Ukija ukiharibikiwa zaidi, isipokupenda ile, damu yako haikukubaliana na dawa ile. Kwa hiyo ndio unapata matatizo zaidi. Ukipata matatizo zaidi, sasa ndio lile tatizo kubwa sasa linakuja. Utakuja jikuta tayari amejitia kitanzi tu, kuja fulani amejitia kitanzi. Mbona yule hana tatizo, mzima tu bwana nani? Kumbe kwenye mwili wake tayari ana kasoro fulani ambayo, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Yaani hizo question mark tu ambazo hazina majibu. Tabreak tu.
Kutokana na maelezo aliyotoa dokta, unadhani wewe unao ugonjwa huo? Tueleze katika komenti chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.